Karibu sana bwana shemeji. Jisikie uko nyumbani.
Asante. Lakini ujio wangu ulionileta leo hapa, unajua toka utoe mahali takribani miezi miwili sasa imepita, na sijui wana ratiba gani na mdogo wangu. Unajua anavyoendelea kukaa pale nyumbani kuna mahitaji mengi sana anapata kupitia sisi, kwa mfano kula, kulala na kadhalika. Wakati hivyo vitu vyote alihitajika apewe na wewe. Ndio maana leo hii nataka mwafaka kutoka kwako. Ni lini ambayo unaweza ukafunga ndoa na dadangu?
Ni kweli pia ondoeni hofu katika hilo. Maana mimi vile vile nahitaji kwa haraka zaidi ndoa ipate kufungwa. Ila natusubiri likizo ndani ya muda si mrefu tutapata likizo hapo. Na ikipatikana likizo kila kitu kitakuwa kipo sawa. Kwa hiyo ondoeni hofu na jambo kama hilo shemeji.
Sawa, nimekuelewa. Lakini siku zote ndoa ni baraka. Na wengi wanasema mwenda pole
Hajikwai.
haraka haraka Sijajua tufuate kipi kati ya haya.
Haina baraka. Ni yote ni sawa. Hata hivyo wenyewe wanasema katika swala zima la ndoa la heri kama hilo inabidi mtu ufanye kwa haraka zaidi. Na mtu pia hata akifa inabidi apelekwe kwa haraka zaidi asicheleweshwe. Na kuhusu kumtunza mdogo wako na kumlea, mimi naomba bwana shemeji endelea kumtunza na kunilindia zaidi. Mimi chochote kitu ambacho ndio nacho nitakutumia, wala usijali. Na mimi mwanaume ambaye ni smart sana, ambaye najielewa, pia mtanashati na mtu mwenye hekima zangu. Kwa hiyo sio mwanaume ambaye magumashi magumashi. Kwa hiyo mwambie mama hata yeye mwenyewe pia, ondoeni hofu kabisa katika hilo swala. Lazima nimuoe mke wangu mtarajiwa, maana mpaka kufikia hatua kumchumbia na kusudio langu kutoka moyoni. Sio kama nataka nimchezee. Kwa hiyo sitaki hata kumgusa, sitaki hata kumpotezea muda wake, nataka nimuoe awe mke wangu wa halali kabisa, mambo mengine yote yaendelee. Si mnifahamu vizuri shemeji?
Basi sawa, nimekuelewa. Tutasomana kwa siku nyingine.
Bye.
Wow, baby. Sasa mbona umechelewa kiasi hicho? Mimi nimekaa muda mrefu sana hapa nakusubiria wewe. Ndio unafika muda kama huu.
Alajei, kama kwako nimekuja sana. Sehemu kama hizi nahisi tumekutana mara nyingi sana. Nataka kujua mpango wako ni upi?
Sasa baby, hayo ni mambo ya kukaa vizuri na kuongea. Sasa unanipigia simu unaniita hapa barabarani sehemu kama hii hapa ndio tuongelee jambo kama hilo kweli? Sasa baby, thamani yako na kila kitu mimi ndo nakijua. Kwa hiyo kila kitu unachotaka kitakuwa sawa. So ondoa shaka kuhusu hilo.
Alajei, unajizima sana fuse, sio? Hizo ahadi zako umeanza kunipa toka lini? Na umefanya nini? Mimi mwenyewe nahitaji kuheshimiwa. Kama unataka mimi niwe mke wako, kwani usije nyumbani kwetu ukajitambulisha?
Naila, naomba unisikilize kwa makini sana mpenzi wangu. Thamani yako na heshima yako hakuna mtu yoyote ambaye anaijua zaidi ya mama yako mzazi pamoja na mimi. Nisikilize, kila kitu unachokitaka kitakuwa na nimeshakuahidi hilo. Sasa wasiwasi wa nini? Unakuwa una hofu gani?
Hivi Alajei, ukiniangalia mimi na kasoro gani? Au unafikiria kwa barani mimi sitongozwi? Au umenigeuza mimi ni chombo chako cha starehe? Unanigeuza unavyotaka, sio?
Okay. Nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi nitafanya hivyo tena muda si mrefu. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Au sio? Kama kuna mwanamke wako, si uniambie tu. Kama una mwanamke mwingine niachane na wewe kabisa.
Come on, come on.
Hodi. Hodi.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama. Mama wewe.
Niambie babangu.
Shikamoo.
Marahaba za kazi.
Tunashukuru Mungu za hapa.
Nzuri kabisa. Karibu ndani.
Sijui mwenzangu nimemkuta.
Yupo.
Sawa mama, basi naomba niitie.
Haya mwanangu, lakini ungeingia ndani. Hapa nje jua kali.
Usijali mama, siku nyingine nitakaribia mpaka ndani. Nitakula chakula chako.
Sawa. Haya sawa. Ngoja nikuitie.
Basi sawa. Mimi niko hapa.
Haya babangu. Haya. Sada. We Sada. Sada.
Mama.
Kuna mgeni?
Unajua nini Sada? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Mwanamke ambaye sijawahi kumuona katika maisha yangu yote. Yeye nakuona wewe tu. Na uzuri wako naogopa hata kukugusa. Nahisi kama nitakuchafua vile. Sada, kuna matunda mengi sana katika hii dunia. Lakini tunda lako wewe nahisi liko hapa. Na usinione kimya kwa kipindi hiki kwa labda tunachelewa kufunga ndoa au vipi. Hapana. Natamani sana hii ndoa yetu iwe kwa haraka zaidi. Yeye anataka ipate tupate tu likizo. Tukishapata likizo, tunafunga ndoa na kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Yaani boni bana. Sema nashukuru sana kwa kuwa unalindia heshima yangu. Na mimi nakuahidi sitoa hata siku moja kukuvunjia heshima. Na kingine, unajua mama anakupenda sana. Yaani nafikia hatua ya kwamba mama hataki kabisa nitoke ndani. Na ingawa mimi pia naruhusiwa kutembea. Lakini kingine unachonishangaza sasa, unaonekana kama mgeni kwenye mapenzi, lakini unaonekana hodari.
Mimi sio mgeni. Ila najitahidi kuitunza heshima yako. Na vile vile nataka ndoa yangu tupate watoto ndani ya ndoa, sio nje ya ndoa. Kwa hiyo kila kitu nakifanya kwa ajili yako, kukutunzia heshima na kukupenda zaidi.
Haswa hata mimi natamani tupate watoto wetu ndani ya ndoa. Lakini mapenzi yako wewe unakuwa unanipenda, hutaki kunigusa sawa, unanilindia heshima. Na kingine hizo likizo zako mpaka leo. Kila siku unaniambia tu likizo likizo, lakini upati. Sasa hiyo ndio tunaifunga kweli lini?
Nahitaji hivyo. Hiyo nitavumilia. Nitavumilia maana nahisi sitaki nikupotezee furaha yako. Tunda zuri lio na gemega endapo ukiwa na furaha zaidi. Si mnifahamu vizuri? Na kuona kitu ngoja nikutoe. Una ngozi laini sana. Kunywa juisi.
Naamini uvumilivu wetu utakuwa unajenga kila kitu. Kwa sababu wewe ni kijana wa tofauti sana. Angekuwa mwanaume mwingine hapo, angekuwa kashafanya kila kitu. But naamini Mungu kanipa chaguo sahihi kwako.
Ni kweli, maana ningesema hata nikupigie kisi sasa hivi nitapata midadi zaidi na maana sitaki hata kisi yako. Kwa hiyo vumilie tu.
Hivi mdogo wangu, unataka upendwe vipi? Mkaka watu amefika hapa. Hajijali kuna kiti wala hamna kiti. Amekaa tena chini.
Wewe nakuhusu nini? Au unamtaka wewe mwanaume? Alafu kingine, kama na unataka kuchumbiwa, useme au nikutafutie bwana. Kwa sababu sijui una nyota gani wewe, sijui umezaliwa mwaka gani. Au wenzako tukizaliwa wakati nyota zinang'aa, za kwako ndo zinakuwa zimefifia eti dadangu. Eh?
Sada, mimi sijamaanisha hivyo unavyofikiria wewe. Mimi nimemaanisha yule mkaka wa watu anakupenda. Namaanisha utulie, utulie ili wakuoe. Ona mimi mwenyewe hapa dada yako, bahati kama hiyo sina. Hata yule kunisimamisha kwa siku kuniomba namba ya simu sijampata. Wewe umepata bahati kama hiyo. Mbona unaichezea mdogo wangu? Yaani mimi nakwambia tu vizuri, alafu unanijibu shiti kama hivyo. Sio vizuri. Mimi nakwambia kwa heri tu utulie ili upate ndoa.
Kwa heri gani? Kwa heri gani unaoniambia wewe? Hata mambo yangu yanakuhusu nini? Aje akae chini, akae kwenye kiti, sijui akae kwenye nini, hata kika chini kwenye sakafu kabisa au tukaenda tukalia mapumba. Hayakuhusu, umenielewa? Kama ananipenda amenipenda mwenyewe.
Lakini mimi mbona nakwambia kwa heri, sikwambii ubaya. Mimi mwenyewe hapa nikipita kwa baada hata namba za simu sijawahi kuomba hata na mtu mmoja.
Kwa bahati gani utakayopata kwa sura hiyo wewe?
Sada. Tulia wewe.
Mbona unashindwa kuniheshimu kakako fala wewe? Eh? Alafu si dadako.
Dadangu kitu gani angetaka kuheshimiwa na yeye angekaa tulia. Anafuatilia mambo ya kazi gani?
Wewe. Sada. Yaani kuna muda mwingine kuwa mtu mzima basi. Acha kufanya masuala ya kitoto. Mheshimu ni dada yako. Sauda. Kwa nini unashindwa kumheshimu ndugu wako? Eh? Mwelekeze basi vizuri, sio mpaka umpige au mpigane. Kuna wakati anapenda sana kumwaibisha mama. Hivi nyinyi mnavyopigana hapa sifa ambayo inaenda kwa nani? Kwa mama na mimi kaka yenu. Fanyeni vitu kwa kufikiria basi. Ndani na wewe.
Kazi kutetea tu. Lakini wewe wenzangu kama unapigwa.
Ndani.
Kaka, mimi sijamwambia vibaya, nimemwelekeza tu jinsi ya kuishi, lakini amenijibu shiti, ndio umekuta ugomvi. Ila kama nimekosea naomba unisamehe.
Hujakosea. Ila kwa wakati mwingine ukitaka kumrekebisha, mrekebishe kistaarabu basi, sio mpaka mpigane. Sawa.
Sawa kaka.
Chakula tayari?
Sauda mwanangu. Ina maana mpaka saizi hamjakula chakula cha mchana?
Hamna, nilipika mchana tumekula, lakini mboga imeisha. Kwa hiyo hiki cha jioni.
Mgeni alikula?
Hapana, alikunywa tu juisi tu basi. Alafu mama alivyoondoka tu yule shemeji, mimi Sada ikawa nimemuita, alinikuta mlangoni, ikawa nimemuelekeza tu jinsi ya kuishi, yani asihangaike. Atulie na yule mwanaume. Lakini Sada maneno yake kama unavyomjua mwanao, mpaka tukapigana.
Tena? Hivi mwanangu, mtaishi katika maisha ya vita mpaka lini? Eh? Kwa hiyo ulivyomwelekeza yeye akakujibu jeuri.
Ndio hivyo tena kaka, mpaka akatukuta hapo, lakini mimi kaka nimeshamwomba msamaha. Lakini mimi sikutaka kufanya hivyo, ila Sada maneno yake machafu. Kwa hiyo nikampiga tu kwa bahati mbaya kofi.
Kusema ukweli mwanangu, Sada ananichosha. Yaani mpaka najuta kupokea mahari yake. Hivi kwa mwenendo huu mwanangu, si anaenda kututia fedheha huko ukweni kwake. Ila nikwambie kitu mama, usichoke. Wewe utakapomuona mienendo yake hairidhishi, zungumza naye, ni ndugu yako. Sawa?
Kwani mama, mimi mbona kaka Kunambi mbona tumetulia? Alafu yeye mbona yuko vile? Tunakuwa kama baba tofauti.
Hapana mwanangu. Kila familia haikosi mtu ambaye ana shida na mapungufu. Kwa hiyo huyu Sada ndo yuko hivyo, ndo mapungufu yake. Hivyo sisi ni wajibu wetu mwanangu kumrekebisha na sio kumkatia tamaa. Tusipomuonya sisi ataonywa na nani?
Ila mimi simlaumu. Katika familia hamwezi mkafanana wote tabia.
Ni kweli mwanangu.
Kuja basi mimi nikapike.
Sawa, nenda kaandae. Maana mimi nimeenda kuchukua mzigo muda ule nimeuacha gengeni. Nimechoka kudamka asubuhi kila siku mwanangu. Ndio maana mimi nikaona nimwache mgeni nikimbie mara moja kwenda kufuata mizigo.
Haya mama, sawa.
Haya, kapike.
Wewe naye toka nimekuja tumekaa tu. Haya, niambie babako umempata?
Unajua Sada, nimejaribu kuzunguka kote lakini sijaweza muona baba. Nikajaribu labda pengine nikatembee miji na miji, nimejaribu hata kutuma kwa address kwa watu wake wengine ambao walisomaga nao huko chuo, lakini sijaweza pata chochote. Zaidi zaidi naweza nikasema mtu ambaye amebakia kunipa fulani wewe.
Acha unanipamba tu hapo lakini hamna chochote.
Kweli sikutanii, maana kwa wakati wote nimekuwa nikikuwaza.
Wewe unaongea tu hapo lakini ukishampata babako utanisahau kabisa na mimi nilivyokuzoea.
Kweli, yani muda wote niko na feeling sana juu yako.
Umekucha.
Kwa Sada. Vipi, mbona upo hapa?
Sasa unauliza vipi? Kwani si unaona nimekaa au?
Huyu nani?
Rafiki yangu.
Unasema?
Rafiki yangu?
Upo na rafiki yako unapiga story kabisa na akakuandalia juisi na kunywa eti.
Rafiki yangu ndio nimekuja kumtembelea tupige story. Sasa kwani kaka, juisi ni matatizo gani jamani? Ameamua kunikirimu au?
Unasemaje fala?
Bro. Sada.
What's going on? Eh? Who this guy? Eh?
Achana naye, ni kakaangu, lakini najaribu kumuelewesha lakini hanielewi.
Sasa bro, kwani kuko na shida gani kukaa na mwanamke? Eh? Yaani kuko kupiga naye story tu. Eh? Kwani wabongo mpoje? Eh? Yaani wewe mtu kukaa na mwanamke tu wewe uko na mind. Una mind nini? Eh?
Sasa nakwambia fala. Yaani wewe fala, mimi nakupa na mdogo wangu.
We kaka nini?
Yaani mimi fala nitakuja nikuue.
We kaka nini?
Fala, fala.
Kaka kaka mwache.
Yaani fala. Niache na fala. Nitakuja nikuue wewe, unasikia?
Kaka muumiza mwenzio bwana.
Kuja nikuue fala, msikie. Mimi ndo kunambi, nitakuja nikukili Mungu wewe. Uko kwenye maango tunatema kama hizo. Niache.
We kaka.
Fala na wewe. Yaani nakwambia mimi nitakuja nikukili mboya wewe. Nitakuja nikukili. Huyu ni mdogo wangu, usichelewa. Cheza na vitu vyote.
Kaka mwache.
Yaani kama unguja Tanzania kuharibu ndogo wa watu, mdogo wangu, mimi nitakuja nikuue. Unaelewa? Mimi nitakunambi waulize. Piga ngumi ya uso.
Hodi mama.
Karibu Hamisi.
Shikamoo Kunambi.
Maraba mwanangu.
Naomba nisaidie juisi
Ya baridi.
ya baridi
Juisi gani?
yeyote tu ya 500.
Ila chenchi mwanangu sina, utakuja kuchukua baadaye.
Haya.
Aya, ndio nimefungua sasa hivi, nilikuwa sokoni huko. Mwanangu, salimie mama eh.
Haya.
Aya.
Mama, mama fanya haraka tuondoke, kaka Kunambi kula anaua mtu.
Sauda nini?
Mimi sijui, nilikuwa napita pita tu nimekuta nakwambia kuna mtu kamshika shingo hivi. Tuondoke mama, tusiongee.
Hivi kwani nataka kuniua na pressure nyewe watoto? Imekuwaje sasa?
Mimi sijui, mimi katika pita pita zangu nimeona pale wamemshika, ila chanzo nahisi mwana.
Jamani nyewe watoto mtaniua na pressure mimi. Wewe taratibu mtoto utaniua mimi jamani. Ah.
Sikiza nikwambie fala, umeelewa? Niangalie vizuri. Umeniangalia? Ukikutana na hii sura, yes, kama ukutana na Israeli. Sijui unaelewa? Mimi nina roho mbaya. Mimi mweupe nje. Cheza na vitu vyote, usicheze na familia yangu bro. Usicheze na familia yangu. Mimi ni chizi.
Mwache mwenzio lakini mwache.
Mwanangu nini mwanangu anataka kuniua na pressure mama yenu jamani.
Wewe.
Kuna acha mwanangu, acha mwanangu.
Nje mweupe tu.
Kuna mwanangu nataka kuniua na pressure mama yako. Kuna utaenda jela mwanangu nini?
Mama, Sada amezidi, mimi natoka huku namkuta hapa na mwanaume mwingine namuuliza hapa, sasa shida nini? Anaanza kunijibu sasa ni kakaangu, sio nini rafiki yangu, rafiki gani mwanaume na mwanamke?
Mwanangu, mwenye makosa ni huyu malaya mmoja asiyetaka kukaa kwao akatulia. Huyu hana makosa, sikatoka kwao kuja huku kumfuata huyu mwanaume. Sasa unataka nikufanya nini mimi mwanangu? Unataka nikubebe mbebeo gani mama? Nikubebe mbebeo gani? Si bora hata ungekaa gengeni mwanangu ukasaidia kuuza genge. Unazurura majumbani kwa wanaume. Haya, kwenda nyumbani, kwenda. Kwenda mpumbavu wewe.
Yaani mazee, kuna vitu mimi bado nashindwa kuelewa. Yaani inaweza ni mtu amepita tu huko anakuja kwa hapa, aita na nikaba kwa shingo, nusu kuniua. Na mimi wala sijui shida nini.
Asa, ni nani huyo aliyetoka huko na akili zake timamu, anakukuta hapa umekaa, anakuvamia, anaanza kukupiga?
Yaani kama wewe hukuwepo, ila malaika yako angekuwepo hapa, venye angeweza kukuambia nini ambacho mimi kimenitokea. Yaani nilikaa kwa hapa, lakini mara nikajikuta niko kwa chini. Nikajiuliza huyu ni nyani ama ni mtu gani huyu? Lakini kushuka hapa kwa chini hapo mpaka kufika kwa hapo ilikuwa ni breakdown yake ni hatari. Yaani nusu nife mani. Mazee, yaani nusu nitoe kalo kangu. Sijui unanielewa? Alafu wewe unakam kwa hapa unaniuliza vitu nashindwa elewa. Nini mbaya? Tizimu poje kwani? Nini yani kama vile mko nataka roho yangu eh?
Asa ndugu yangu, unajua unaniacha kwenye njia panda. Yaani umekaa, umepigwa, mara sijui ukikabwa, bado sijakuelewa, hebu funguka.
Tatizo lako wewe akili yako haiko sawa.
Ni nani ambaye alisema mimi nilale hapa saa 1? Eh? Ni nani alisema mimi nisitoke hapa saa 2 ikifika nisiwe kwa nje? Ni nani huyo? Si wewe? Si wewe. Lakini sasa sio wa usiku sasa. Wameamua kuja kwa hapa kwa mchana sasa. Wamenikaba, yani wamenishusha kwa hapo chini. Yani huyo jamaa nikikuonyesha jinsi mwenyewe alivyo, yani ni nyani. Nusu kutoa roho yangu. Eh? Ningepata wapi tena roho kama hii? We jamaa, jamaa. Mimi bado nitalalamika na watizi. Yaani watizi si watu. Ndio maana wako wamejipa majina. Mara mengine anajipa yeye namba yake 32, mwingine sijui 45. Hii si mauaji.
Kwanza pole ndugu yangu. Kama limekuta hilo jambo na uko hapa hapa nyumbani, mambo ni mengi sana. Pole. Kingine natakiwa uwe makini sana na watu wote wa hapa mtaani wanaotuzunguka. Sio, unanielewa? Pole sana.
Na wewe sasa ndo uambie wao watu wa kwa TZ. Maana sisi kwetu huko kesi kama hii unaweza enda zako death row huko na usitoke kufanya hata mazoezi na wala hata usione hiyo chapati moja ikipita kwa roho yako hapo.
Okay, mimi nimekuelewa. Take care.
Tena na wewe ndo uambie. Yaani kama hii singekuwa kumtafuta baba yangu kwa ITZ, ningeonyesha mimi mwenyewe ni vipi niko namba. Yaani wangenijua mimi ni mtu wa aina gani yani.
Fala wewe. Takuja nikuue fala wewe.
Sipendi uonevu mimi. Kwani mmekuwa mwali mpaka mnifunde humo ndani? Kila siku nifungiwe ndani tu mimi au mnataka mnilie nyama? Tulipo niache!
Kunambi, Kunambi mwanangu, acha utaua. Kunambi.